Kama mbingu na nchi zilikuwa za muhimu sana kwa Mungu, kwa nini aziondoshe? Ndio swali la msingi. Ule mwisho ukifika zitaondolewa zote, zitakunjwa kama karatasi, zitaondoshwa. Kwa nini? Kwa sababu Wakorintho wa kwanza sura ya 15 inatuambia wazi ya kwamba ule mwisho ukifika hakutakuwa na watawala wengi wengi. Mungu anabaki kuwa ni mtawala kwenye kila kitu. Sura ya 15 Wakorintho wa kwanza mstari wa 24 na kuendelea, nafikiri mpaka wa 28. Mungu atabaki kuwa mtawala wa juu ya vyote. Kwa hiyo vitu vyote vitarudi kwa Bwana, yeye atakuwa ni mtawala mmoja, ikiwemo Utatu Mtakatifu utaisha. Mungu anakuwa ni yote katika vyote. Hata Kristo Yesu naye anarudi kuwa katika nafsi moja ya Mungu. Na ikifika huo muda, kwa sababu sisi tutatawala pamoja na Kristo, hatuhitaji tena mbingu na nchi, kwa sababu mbingu na nchi viko kama mipaka ya kiutawala. Kwa hiyo vitaondolewa. Ile kwamba vitaondolewa ni ushahidi ya kwamba vipo ili wewe utawale, uwe na eneo la kiutawala. Haleluya.